Februari 22 mwaka 2024. Karibu katika JamboLaLeo. Mimi ni Esther Chilato. Mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Joshua Venance mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa mtaa wa Ibolelo halmashauri ya mji wa Geita mkoani Geita, amejikuta matatani baada ya wakazi wa mtaa huo kudai ameoa binti anayedhaniwa kuwa na umri wa miaka 12 hadi 17 na kutaka mwanaume huyo achukuliwe hatua kwani ni kinyume cha sheria. Akizungumza na Jambo FM, Joshua Venance ambaye ni mume wa binti huyo amekiri kusikia uvumi huo kutoka kwa majirani pamoja na wananchi wa mtaa huo, ambapo amesema taarifa hizo sio za kweli kwani mke wake sio mtoto, ana umri wa miaka 21 na wameoana kwa kufuata taratibu zote, huku akikanusha taarifa za kuwa amemtorosha binti huyo akiwa mwanafunzi. Akithibitisha juu ya taarifa hizo, balozi wa mtaa huo Bi Esther Wambura amesema taarifa hizo sio za kweli kwani yeye kama balozi baada ya kuibuka kwa taarifa hizo amefanya uchunguzi na kujiridhisha kuwa binti huyo ana miaka 21 na baada ya kuolewa alikwenda kujitambulisha kwa balozi huyo kama sheria za mtaa huo zinavyoelekeza.
Ni kweli uvumi huu wa huyu mtoto kwamba mtoto wa miaka 12 ameolewa na kijana mtu mzima, uvumi huu nimeusikia na nimeufuatilia, nikakuta yule binti ameolewa kwa halali na ana miaka 21. Kwa hiyo hiki kinachoongelewa mtaani sio kweli. Nimefuatilia na nitazidi kufuatilia. Umri wake uko miaka 21, yuko sahihi kabisa. Wala sio mtoto eti kwamba ni mwanafunzi, kwamba labda ametoroshwa nyumbani, kwamba ni mwanafunzi bado anasoma yuko shuleni. Hapana. Ni uvumi tu, nimekaa nao, nimeongea nao na nitazidi kufuatilia.
Mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amemsimamisha kazi mtendaji wa kata ya Manchali Bwana Waitara Wambura kuonesha utovu wa nidhamu na kukiuka maadili ya kazi kutokana na kulewa pombe katika masaa ya muda wa kazi na kumtaka mkurugenzi wa halmashauri kufanya uchunguzi wa kina juu ya utendaji kazi wa mtendaji huyo. Senyamule amefanya maamuzi hayo wakati akiwa kwenye ziara ya kikazi wilayani Chamwino mkoani Dodoma, ambapo ameongeza kuwa watumishi wa aina hiyo wanaitia aibu serikali.
Kwa sababu haiwezekani kuna uongozi mkubwa hapa unakuja kwake. Mwenyekiti wa halmashauri tu akija ni mkubwa wake, mkurugenzi tu akija ni mkubwa wake, yuko katibu tawala, yuko mkuu wa wilaya, tena yuko na mkuu wa mkoa, alafu mtendaji anakuja kwenye mkutano amelewa, lakini muda aliolewa ni muda ambao hatakiwi kunywa pombe, na yeye ni mtu mwenye dhamana ya kusimamia wananchi wasinywe pombe kabla ya muda uliokusudiwa ambao ni saa 10.
Wafanyabiashara katika soko la Sango manispaa ya Kahama waiomba serikali kuboresha miundombinu ya soko hilo ili kuwawezesha kufanya biashara vizuri na kuwafanya wateja wa maeneo jirani kufika sokoni hapo kupata mahitaji yao kila siku. Wafanyabiashara hao wamesema hayo wakati wakizungumza na Jambo FM, ambapo baadhi yao wamesema kuwa eneo hilo kwa sasa limekuwa moja kati ya maeneo hatarishi kwa afya ya mwanadamu. Mmoja kati ya wafanyabiashara wa soko hilo Bi Salma Suleiman amesema wafanyabiashara wa eneo hilo wamekuwa wakihangaika kwa kukosa wateja kutokana na miundombinu ya soko hilo kuwa chafu na kutoridhisha, hali inayopelekea kupoteza mitaji yao.
Jina naitwa Salma Selemani. Kwenye hili soko changamoto yetu sisi tunahangaika, hatuna wateja, wateja wetu hamna. Soko hili limejengwa hii miaka nenda rudi, tunahangaikaga tu sisi, mitaji yote na katika huku tumacho polini huku tunahangaika. Tunaomba serikali tusaidie kwa hilo.
Shirika la Umoja Mataifa la Mpango wa Chakula WFP limesema miezi 10 tangu kuzuka kwa vita nchini Sudani, maelfu ya raia wa nchi hiyo hawana chakula. WFP imesema inakabiliwa na ukata huku ikilazimika kusitisha baadhi ya operesheni zake za ugawaji wa chakula kutokana na usalama mdogo kwenye baadhi ya maeneo ambapo umesababisha raia kushindwa kufanya kilimo cha kujikimu. Kwa miezi kadhaa sasa, mashirika ya misaada yameonya kuhusu kukwama kwa upatikanaji wa misaada ya kibinadamu na ufadhili mdogo wa fedha, hali inayotishia kushuhudiwa kwa balaa la njaa kwenye taifa hilo. Tangu Aprili mwaka jana, Sudani imekuwa ikishuhudia mapigano kati ya jeshi la serikali na wapiganaji wa RSF, mapigano yaliyosababisha vifo na maelfu kukimbia nchi yao katika kile UN inasema ni moja ya janga baya zaidi la kibinadamu duniani. Na nyota wa zamani wa Brazil Dani Alves amehukumiwa kwenda jela miaka 4.5 baada ya kupatikana na hatia ya kumbaka msichana mdogo huko Barcelona Disemba 2022. Nyota huyo aliyekipiga katika klabu maarufu kama Barcelona na PSG amehukumiwa hii leo katika mahakama moja huko nchini Hispania. Alves awali alikana kumjua mwathirika huyo wakati alipohojiwa kwenye televisheni. Hata hivyo, baadaye alikiri kufanya naye ngono, lakini alidai kuwa walikuwa wamekubaliana. Alves ameeleza kwamba awali aliamua kudanganya kwa sababu alihofia mkewe Joana Sanz angeamua kuachana naye. Pamoja na hukumu hiyo, Alves ambaye amekuwa rumande tangu mwaka 2023 akisubiri hukumu hii, ametakiwa kumlipa fidia shilingi milioni 414 mwanamke huyo. Alves aliichezea Barcelona zaidi ya mara 400 akishinda mataji 6 ya ligi na Na ligi ya mabingwa mara tatu kwa misimu miwili akiwa na klabu hiyo. Pia alikuwa sehemu ya kikosi cha Brazil cha kombe la dunia la mwaka 2022. Nukta ya JamboLaLeo kwa jambo lingine na kwa taarifa mbalimbali kutoka hapa Jambo FM, endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook, WhatsApp channel, YouTube, TikTok pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.
JamboLaLeo.